Niko na mdogo wangu anaitwa Salim Ramadhani.
Tulia sasa Edina na wewe mdogo wetu.
Leo Salim atakuwa na simulizi fupi juu ya maisha yake. Kiufupi ni kijana ambaye amepitia makubwa ikiwa bado ni mtoto mdogo sana. Ni kijana mwenye miaka 22 hivi, lakini aliyoyapitia atatueleza.
Edina, hebu tulia naye mdogo wetu. Mdogo pacha, tulia.
Hivi dogo, umesema ulianza kuvuta bangi ukiwa na miaka mingapi?
Na miaka 7.
Ukiwa na miaka 7 hivi, darasa la 3, na umemaliza darasa la 7
Nipo darasa la 3 shule. La 7 sijamaliza, nimekimbia la 6 sababu ya bange.
kwa sababu ya bangi. Hivi faida gani uliipata wakati unavuta bangi?
Ndo hasara zenyewe ndo hizi hapo zinaanza za mapema, zimeanza mapema yani.
Na unahisi kwamba tangu umeanza kuvuta bangi ni madhara mangapi ambayo umeyapata?
Matatizo kibao faza.
Moja.
Yaani kaka, matatizo ni matatizo. Cha kwanza ni kichwa hiki. Kama unavyoona alama hii.
Kuna deki.
Hii alama ni bodaboda lakini na bangi zimechangia.
Bangi hizo.
Yani bangi zenyewe si yani ni bodaboda hii ni bangi nazo ni bangi hizi. Akili mwenyewe
Kwa maana hiyo ukapelekwa hospitali ukapasuliwa kichwa, lakini baada ya kupasuliwa nafikiri ulitulia na hukuweza kuvuta tena bangi.
kichwa nikaanza kuzivuta tena, nikaona kwa sijatulia tena, ndio vile vile zikaanza zile zile, yani shosho za bangi tena zinaanza tena ni.
Ukapelekwa tena hospitali.
Kaanza na hospitali tena.
Hapo ukajiona kijana shupavu.
Sababu wapi ndio hiyo hivyo, akili mbili tu. Maisha ya dunia.
Kwa maana hiyo kwa sasa hivi unaahidi kutulia
Sasa hivi nataka nitulie blaza, nitulie nionekane kweli kijana, maana naponyana na da. Maisha ninayoishi sina kazi mjini, ndio hivyo nasingiziwa wizi nini kutokana na muonekano wangu.
Kulingana na muonekano wako lazima usingiziwe.
Lakini muda mwingine mimi najituma, lakini bado nasingiziwa kesi za watu. Watu wanaiba kweli, lakini nasingiziwa mimi.
Kuna watu juzi kati nimeambiwa kwamba umeiba 800,000.
Muona sasa blaza, 800,000
800,000 ukapelekwa hospitali, ukapelekwa wapi?
kapelekwa jela, jela ndogo ile.
Jela. Ukapigwa ndani. Hakuna mtu aliyekuja kugomboa.
Ndo amekuja ndugu zangu, ndo wanaonikubali kwamba najua tabia zako, sio mwizi huyu, usema kasingiziwa huyu, ile ndo kashakamatwa. Inabidi tukafanyaje? Tukaongea ukweli, tunyoshe maelezo kwamba ukijana amekaonewa, sio mwizi.
Na kwa sasa hivi ina maana kwamba
Alikuja dadangu Mariama Ramadhani,
ndo alikuja.
ndo alikuja.
Hakuna mtu aliyekuja ujue.
Amalokuja bwana.
Hakuna aliyekuja kukugomboa, wakakuachia tu kwa sababu tu waliona hamna mtu aliyekuja kukusaidia.
Sasa mimi walinionea, mimi sijaiba 800,000 blaza.
Lakini kwa nini?
Afu wananisingizia shoga yake dada. Shoga yake dada ni jirani, shoga yake dada ndo kanisingizia kesi, yani kwamba nimeiba 800,000, yani kwamba niko mwenyewe kanimkubaliki kitambo ile ile, yani kwamba shoga yake dada cha kwanza
Basi nafikiri Salim, kikubwa kwamba ulishajua madhara ya bangi, ulishajua madhara ya kujichanganya na vijana ambao hawana kazi, ambao wenyewe ni hawana faida.
ana faida.
Kikubwa ni kujitambua. Una miaka 24 saizi, 23, 24. Ni miaka ya kuweza kupambania maisha yako. Kuna watu wako nyuma yako wanakutegemea, yupo mama, yupo dada, wapo wadogo zako. Mimi mwenyewe kaka yako natamani nipate msaada kutoka kwako.
Sahihi.
Sasa ukiendelea kufanya hivyo vitu, kwa maana hiyo hatutopata msaada kutoka kwako.
Ni kweli brother, mimi nataka nitulie brother, ni mwenyewe niliwaona duniani, ujue dunia hii, ujue dunia hii ina maajabu na mambo mengi, ujue dunia hii. Ujue kuna vitu vingine hata kuongea siwezi kuviongea, ni kwa vitu vilivyonitokea, ni kwa alama ya kichwani kwangu, kwa yani vitu vilivyonitokea, ni maajabu Mungu alionyeshea na dunia yani. Mpaka mwenyewe analia dunia hii, dunia kuja ina siri nzito hii dunia hii. Hata kuongea siwezi, yani sema nabii ni siri ya moyo wangu tu.
Sawa, unawashauri nini wanaovuta bangi kama wewe jinsi ulivyokuwa unavuta bangi?
Bwana.
Mimi naamini kuanzia sasa hivi unaongea na kaka yako, bangi hutumii tena, sina maana.
Umesikia brother? Mimi kusema ni washauri kila mtu atajua mwenyewe maisha yake.
Unawashauri nini? Yes.
Yaani kama mimi naacha, sivuti bangi, sinywi pombe, yani kwamba natulia, yani sitaki matatizo yoyote, yani kwa sababu mwenyewe na matatizo.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Ila natumia watajua wenyewe kwa sababu ni maisha ya dunia, dunia si mapito.
Wenyewe. Yeah.
Kama mimi nilipangia nipite kistaili hapa hii, ni kwa matatizo haya, ila sijakufa. Mimi nataka nitulie bwana. Unaona maisha hizi bangi.
Watu wangapi unawapenda uwape salamu? Watu wangapi unawapenda na kuahidi kwamba mimi sintorudia hiki kitu? Wa kwanza nani?
Kwanza ujue nani rafiki yangu mmoja anaitwa Rajabu.
Yes.
Yeye ndo rafiki yangu kipenzi wa banki, yani muda wote nipo naye kwenye mibangi banki.
Yes. Unamwambia nini Rajabu?
Yule jamaa yule bwana yule.
Yeah.
Yule mwanangu naye kama naacha naye aache, atajua na yeye, ila aache kama naacha aache. Kwa sababu ni rafiki yangu namkubali, si rafiki yangu.
Yes. Yes. Yes.
Kwanza kwenye mchongo wa kazi nini maisha duniani tu. Alikuwa nitupi, alitupi, anipe bichi bila boya, ana pikipiki, anigia pikipiki lake, japo kwa ndio hivyo tunakaa wote tunakula mibanki, ni bosi wangu namlipa ni.
Yeah. Yes.
Ila tunakuwa wote banki. Kwa hiyo ndugu yangu ulipokuwa kusema ni
Na mtu wa pili?
wa pili si nani? Wa pili bwana hata mimi naona mwanangu langu wewe unango faida tu wewe.